Sasa ni mwanachama rasmi wa Chama cha Ukombozi wa Umma. Nina kila sababu na nina uhakika kabisa tuko rasmi kukomboa taifa hili la Tanzania. Wakati nipo na tafakari kuhusu juu ya Chaumma, nikiwa napitia katiba ya Chaumma, nilifurahishwa na kipengele kimoja ndani ya katiba yetu. Katiba yetu ile kanuni ya 10B inasema ili uwe mwanachama wa Chaumma lazima uwe na hofu ya Mungu, kitu ambacho hakuna katiba yoyote ya chama chochote ina hicho kipengele. Kiongozi yoyote, mtu yoyote anayempenda mwenzie lazima awe na hofu ya Mungu. Leo hii CCM wanatuonea, CCM wanatudhalilisha kwa sababu hawana hofu ya Mungu. Leo hii tuna diwani, tuna mbunge, tuna rais, lakini hawana hofu ya Mungu. Ndio maana unaona wanazuia mpaka makanisa. Tuna viongozi ambao hawana uchungu na taifa hili kwa sababu wamekosa ile hofu ya Mungu. Sasa sisi Chaumma tunasimama na Mungu, tunaihubiri ukombozi wa taifa hili. Tuko tayari kwa ajili ya kulikomboa taifa na tuko tayari kuuendea uchaguzi. Wanangaramtoni, tumekuja kwenu leo tukiwaelezea umuhimu wa uchaguzi, tukiwaelezea namna CCM imetudhalilisha na imezidi kutuonea, hatuijui hata kesho ya kizazi chetu. Tupo kwenye taifa ambalo hatuijui kesho ya watoto wetu wataishije, tukiwa tuko kwenye kitovu cha utalii lakini hatunufaiki na utalii wetu. Tupo katikati ya uchumi wa taifa hili ndani ya mkoa wa Arusha, lakini katikati yetu hatudhani kama sisi ni wanufaika, lakini wako watu ambao hawana hofu ya Mungu wananufaika na utalii wetu wana wa Arusha. Sasa hii hasira tukaielekeze kwenye boksi la uchaguzi ili tukaiondoe CCM madarakani. Sisi Chaumma tumesema hatususi, tutapambana mpaka tone la mwisho na udhalimu wa CCM. Wana wa Ngaramtoni, sihitaji kusema mengi sana kwa sababu sisi tunajuana sisi kwa sisi. Najua wote mmejiandikisha kupiga kura, ndio sio? Kama umejiandikisha nyosha mkono juu. Kama una kichinjio nyosha mkono juu. Hasira yetu tuliyoko nayo tuipeleke Oktoba. Nenda kamfyeke diwani, kamfyeke mbunge, kamfyeke na rais ambaye hana hofu ya Mungu. Chaumma! Kwa kumalizia wana Ngaramtoni, mimi nikiwa kijana kama nyie, nikiwa mtoto wenu, nikiwa mmenilea katika mikono yenu hii ya Arusha, niwaombe tukawe watetezi wa wenzetu pale wanapoonewa. Mwenzako akionewa, paza sauti ili tuweze kuitetea na kuweza kurudisha ukombozi wa taifa hili.